Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na ukurasa wa Instagram wa Jambo Online TV ambapo kichwa kinasema polisi wadaiwa kumteka katibu wa BAVICHA Mwanza. Katibu wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAVICHA mkoa wa Mwanza, Amani Manengelo, anadaiwa kutekwa na watu wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi. Akizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu siku ya Jumatatu Februari 17, 2025, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi amedai Manengelo alitekwa Ijumaa Februari 14, 2025 akiwa wilayani Misungwi mara baada ya kupigiwa simu na watekaji kupitia simu ya rafiki yake wa kike, jina lake limehifadhiwa. Na nukuu, Februari 14, 2025 alipigiwa simu na watu waliojitambulisha. Ilikuwa kama mbinu, yeye ana rafiki yake pale Misungwi anayejishughulisha na ususi wa kusuka wanawake wenzake. Siku hiyo akawa amepigiwa simu kwamba njoo hapa ninakungoja. Alivyofika akakutana na watu fulani ambao hao watu kwa mujibu wa maelekezo ya huyo dada walimpigia simu wakidai wanataka kusuka aina fulani ya msuko na wakakubaliana bei, na kwa sababu walimkuta dada huyo anasuka wateja wengi wakabaki wanasubiri wakiwa akina dada wawili, ameeleza Obadi. Obadi amesema baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baadaye dada wale wakasema hawataki kusuka isipokuwa tu walikuwa na shida na mtu mmoja aitwaye Amani Manengelo. Na kisha wakamweka rafiki huyo wa kike chini ya ulinzi na kumfunga pingu wakisema wanataka kumpigia kupitia simu yake. Baadaye wakampigia Manengelo na kwa vile alipigiwa na mtu anayemfahamu akaenda. Kwa hiyo amefika pale akawakuta wale watu wakajitambulisha kuwa wanamtafuta na tayari walikuwa wamejitambulisha kwa huyo dada kwamba kuna fedha fulani ilitumwa kwa rafiki yake Manengelo, sasa hatumpati. Kwa hiyo tunataka atusindikize, atusaidie tumpate aliko, ameeleza hivyo Obadi. Obadi amedai baada ya Manengelo kufika eneo la tukio aliwekwa chini ya ulinzi, ndipo wanaume wawili waliovalia kiaskari wakaongezeka na kumkamata kisha kuondoka naye wakidai anaenda kulisaidia jeshi la polisi kufanikisha kumkamata rafiki yake Manengelo aliyetumiwa fedha kiasi kutokomea kusikojulikana na simu zake hazipatikani tena tangu siku hiyo na wala hajaonekana kokote kule licha ya jitihada za kutafutwa. Sasa maoni ni mengi sana kufuatia hii taarifa ambayo imewekwa hapa, na huyu kwenye picha ndo kijana mwenyewe ambaye inasemekana kwamba ametekwa. Comment ni nyingi. Moja kati ya wadau ameandika Mungu amsaidie. Mtu mwingine ameandika CCM bila ya mambo ya ovyo haitoboi, wanakusanya akina mama wasio na kazi wanawapa 10,000 kila mmoja ionekane inafanya kazi vizuri, na ndio maana mimi sina upumbavu wa kwenda kuchagua kitu chochote kile. Mtu mwingine ameandika du, yameanza tena. Mtu mwingine ameandika where we shall be tomorrow, God have mercy. Mtu mwingine ameandika ni maagizo wao kama wao haiwezekani. Hizi ndizo baadhi ya comment ambazo zimeandikwa hapa kutokana na hii taarifa inayomhusu kijana huyu ambaye inasemekana ni katibu wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Mwanza ambaye inasemekana ametekwa. Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.